Mabosi wa klabu ya Yanga inadaiwa wameanza hesabu mapema za kutafuta mrithi wa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki anayetajwa huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu 2024-25 baada ya kuitumikia timu hiyo ya wananchi kwa misimu mitatu yenye mafanikio. Taarifa za ndani inaelezwa mwanzoni mwa msimu huu, licha ya kuwa Aziz Ki kuwa na ofa nyingi mezani kwake, alikubali kusaini mkataba mpya wa kuendelea kukipiga Jangwani huku akiwa na sharti la kuondoka muda wowote ikiwa itatokea ofa nyingine nono zaidi. Kwa mujibu wa taarifa, inaelezwa vigogo hao wa soka la Afrika wamerudi kwa kasi, huku safari hii vita hiyo ikiongozwa na Wydad Casablanca ambao inaelezwa wapo tayari kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2.5. Nikinukuu chanzo hicho kimesema tayari mchakato wa kutafutwa mrithi wake umeanza, kuna ofa nyingi kubwa, hivyo ni ngumu kwa awamu hii kukomana mchezaji, na anaweza kuwahakikishia kuwa Aziz Ki ana asilimia kubwa za kuondoka mwishoni mwa msimu. Haitakuwa kinyonge, itakuwa ni biashara yenye faida kwa Yanga. Kumekuwa na vikao mara kwa mara na mchezaji anahitaji kuondoka kwa heshima, na ndio maana alikubali kuongeza mkataba mwanzoni mwa msimu. Aziz Ki amefurahia wakati wake akiwa hapa na amejisikia kama yupo nyumbani. Lakini pia akifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari cha Afrika Kusini siku chache zilizopita, mwakilishi wa mchezaji huyo Zambro Traore alinukuliwa akisema, nimewasiliana na Wydad Athletic Club kuhusu hamu yao ya kumchukua Aziz Ki, lakini hadi sasa sijapokea ofa yoyote rasmi kutoka kwa klabu hiyo ya Morocco. Mchezaji hana shida kuhama kwenda Morocco na amekuwa akifuatilia ligi ya Morocco hivi karibuni. Nilipokea ofa kutoka kwa Al Masry Club hapo awali, lakini ofa hiyo ilikataliwa na Yanga. Mwisho kunukuu.